Siku ambayo wengi walikuwa wakisubiri kwa hamu sana mara baada ya ligi kuu soka Tanzania bara kusimama muda mrefu, shughuli nyingine zikaendelea za usajili pre-season, lakini leo wamekuja kwa ajili ya burudani. Nianze na nani? Huku huku.
Anzia kwa bro, huyo ni mkongwe.
Mkongwe, mambo?
Mambo salama kabisa.
Mzima?
Mzima kabisa. Habari ya kwako Piskali?
Acha zako bwana.
Piskali ya Ayoma TV.
Acha zako wewe Daudi, unajua una uoni mwingi.
Nimesema hiyo kwa sababu ukiangalia tu kweli, ukiangalia hata watazamaji watatusaidia.
Daudi, Daudi sikia, Daudi sikia.
Wakiangalia tu unaona kabisa kweli hapa Ayoma na mtu.
Sikia nikwambie. Leo mmekuja kwa ajili ya kushuhudia siku kubwa kwa upande wenu. Umeshiriki hizi siku kama hizi maalum nyingi bila shaka. Niambie utofauti ya matamasha ya mwananchi aliyopita na ile la leo.
Ni kubwa sana. Kwanza kama unavyoona uwanja tunaujaza, alafu sasa uwanja tunaojaza sio kwa shilingi 3,000 tatu. Hilo kwanza watu wajue, ili waone utofauti wa timu kubwa na timu ndogo. Yanga tunajaza uwanja kwa kiingilio kikubwa kikubwa. Kama unavyoona hapa, kameraman anaweza kutuonyesha hizi ni tiketi. Kwa mfano kama hivi IPB kwa inauzwa shilingi ngapi? 30,000. Hii hapa, hii ni VIPB shilingi 30,000, ambako sisi hatuuzi tiketi kwa shilingi 10,000 ambayo ni VIP kama ndugu zetu wanavyofanya, sio 20,000. Hii VIPB 30,000, VIPA 150,000. Sasa mzunguko 10,000. Sisi tunajaza uwanja kwa gharama kubwa, na leo utaona uwanja utajaa zaidi kuliko hata unavyofikiria.
Watu ni wengi
Utofauti wa matamasha yaliyopita na hili, utofauti ni mkubwa kwa sababu Yanga siku zinavyozidi kwenda watu wanazidi kuongezeka mashabiki kuipenda Yanga, kwa sababu Yanga ni timu kubwa zaidi, kwa sababu unajua kila mtu akizaliwa tu anakuwa Yanga. Hata hapo zamani za kale watu wote walikuwa ni mashabiki wa Yanga, lakini kutokana na mambo wengine kupenda ulevi, kupenda vitu ambavyo vimpendeze Mwenyezi Mungu, wakaamua kuikimbia Yanga kwa sababu Yanga ndio timu takatifu duniani. Kwa hiyo wakaamua kuikimbia Yanga na kukimbia kule, kukimbilia kwenda kwenye mambo ambayo kwenye timu ambazo hazipendezewi na Mwenyezi Mungu. Hilo ndo kubwa, lakini yote kwa yote tamasha leo tunajaza uwanja na kunakuwa na utofauti mkubwa na matamasha yaliyopita kwa sababu watu wanazidi kuzaliwa, wanazidi kuwa Yanga.
Mtani huko na hisi sasa hivi kama vile anaona kwa kwenye mitandao ya kijamii kinachoendelea. Una lipi la kumwambia? Leo mmeitika kwa wingi, huko ndani hakufai, nje bado vibe ni kubwa, watu ni wengi.
Nachoweza kualika watu wa Simba kwanza wajifunze kwamba jambo la kwanza wakitaka na wao wapendwe na Yanga, wapendwe na Watanzania wote. Wapendwe na Watanzania wote. Jambo la kwanza wavae nguo zenye rangi ya kijani na njano.
Watawezaje kwa mfano?
Ndo rangi ya Tanzania. Tanzania ina rangi ya kijani na njano. Ina rangi kama unavyoona kijani, njano, nyeusi na bluu. Sasa kwenye bendera ya taifa hakuna rangi nyekundu wala nyeupe. Kwa hiyo mimi nawashauri wabadilishe kwanza rangi ya jezi. Wavae jezi za kijani na njano, watu watawapenda zaidi. Na vile vile siku ya leo nawakaribisha waje hapa uwanjani uangalie Yanga tunavyofanya matamasha, Yanga wanavyotambulisha wachezaji, Yanga wachezaji wake jinsi walivyo wenye viwango vya kimataifa. Sisi hatuna kina Kiombo mle ambao wanashusha daraja timu zao. Sina watu kama kina Aziz Ki, tuna watu kama kina Bigirimana, mchezaji katoka Newcastle United yule. Hajacheza ligi ya sio ya Luagala United kule Luagala kule, hajacheza ligi ya Paradiso wala ligi ya Songa Mbele wala ya Mabatini wala ya Miembini. Yule kacheza ligi ya Uingereza. Unaona ligi ya Uingereza ni ligi kubwa na ndo ligi bora duniani. Unaona duniani kacheza yule Lomalisa. Anasimama pale namba 6. Anakata umeme, anang'oa mpaka nguzo. Anang'oa na luku yenyewe. Ndo tunaye sisi pale katikati pale.
Leo mnacheza na Vipers, kuna Manzoki pale.
Leo atatambulishwa. Ndio.
Mechi msimu uliopita mlicheza na Zanaco bana wakachomoa.
Unajua Manzoki ni mchezaji mzuri, lakini kwamba Yanga na wachezaji wazuri zaidi. Atapita wapi? Pale una Bangala.
Amesema lazima niwafunge.
Una Bangala, una Jobu, una Mwamnyeto, una Shabani Juma, una Lomalisa, una Kibwana Shomari, una Diala, hata akikaa Msheli. Hivyo atapita wapi? Labda apite angani. Kuweza hawezi kuifunga. Yanga haifungiki.
Haifungiki.
Waambie watazamaji wa Ayoma TV, Yanga haifungiki mwaka huu.
Mmemsikia Daudi?
Yanga haifungiki mwaka huu, na watakaa watasubiri sana. Hii ni miaka 10. Tumemaliza huu mwaka wa kwanza, bado 9. Bado 9. Yanga haitakaa ifungwe na timu yoyote duniani.
Mnakuja leo mnamkosa Haji Sunday Manara ambaye alikuwepo msimu uliopita, lakini yupo nanyi kule kwenye mitandao ya kijamii anapiga promo kama kawaida. Vipi kwa upande wenu?
Mimi kwa mtazamo wangu Haji kaonewa, hilo jambo la kwanza. Sema kwa kuwa tu sisi Yanga tukaamua tuseme, nisingependa kulizungumzia sana hilo, lakini kwamba Haji kaonewa.
Zungumza kwa namna ambavyo Tamasha lipo na yeye uwepo wake pia pengine angekuwepo siku ya leo.
Ingeongeza tu kitu fulani. Unajua kila mtu Yanga ni muhimu. Hakuna mtu ambaye sio muhimu. Haji ni muhimu kama alivyokuwa muhimu mwandishi wa habari, kama alivyokuwa muhimu kameramani, kama alivyokuwa muhimu shabiki yoyote wa aina yoyote. Kwa hiyo vyote inakuwa ni muhimu sana.
Shukrani. Blaza, mambo?
Safi.
Mzima?
Poa.
Mara ya ngapi unakuja kwa Taifa?
Hii ni zaidi ya mara moja.
Zaidi ya mara moja. Kitu gani kimekuvutia kwamba leo ngoja niende?
Kiukweli dada, kwanza asante sana Ayoma TV. Hii kwetu ni zaidi ya kilele cha wiki ya mwananchi. Ni sikukuu ya kitaifa. Kila kitu kimesimama, jiji zima la Dar es Salaam ni kijani na njano. Wale ambao bado wapo tunawaambia waje kwa wingi uwanjani, nafasi bado zipo, wasanii wanaendelea kuperform. Ni sikukuu kiukweli na tunafurahia hili jambo.
Umejipangaje kuhakikisha kwamba una vibe mwanzo mwisho, yani hamna kupoa?
Kwanza mshabiki ni kama ni mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuwapa nguvu wachezaji wetu, kumsupport mdhamini, kuto kumwangusha, kusangilia mwanzo mwisho, halikadhalika na mambo mengine kadha wa kadha.
Mmeitika kwa wingi vipi? Mtani naye ana lake Jumatatu.
Mimi sidhani. Mimi naona jamaa kama anatapatapa hivi.
Nani anatapatapa?
Wanaeleweka sasa, siwezi kuwapa yeye time hapa waende mjini, lakini wanatapatapa kama jambo lao Jumatatu mpaka leo hawajatambulisha jezi. Ina maana wao tayari wamekufa kifo kibaya sana.
We.
Amini nakwambia dadangu.
Usajili gani kwako uliukeshea ukasema na usubiri kwa hali na mali, kwa hamu zote?
Kwangu dada, naweza nikasema sajili bora zimefanywa kwa kuzingatia uhitaji wa mwalimu. Wote ni bora kwa sababu tukisema kuchagua tutakuwa tunatengeneza matabaka katika timu. Uhitaji wa mwalimu, ametaka aina ya mchezaji fulani ndio ambao wamesajiliwa.
Nani ambaye ulikuwa unatamani sana ashuke? Basi ilikuwa tetesi, kuna Gaeli, kuna Azizi, kuna Kambole. Nani ambaye ulikuwa unasema huyu akitua huyu?
Kwangu mimi naweza nikawa tofauti kidogo na wengine. Mimi nadhani kwa upande wangu ni Lazarus Kambole.
Kwa nini Kambole?
Ni mtu na nusu. Yuko vizuri.
Yuko fit
kabisa. Yani ana umbo la mpira, ni striker ambaye ametimia kila idara. Tunategemea mazuri sana kutoka kwake sisi wananchi.
Shukrani sana.
Nashukuru sana Ayoma. Haina.